Ni Alhamisi ya Julai 20 mwaka 2023. Karibu sana ndani ya Sports Gear, karibu sana ndani ya PMTV. Mimi ni wakuitwa Jose Julius, ambayo tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tukizipuzi zile gia za moto za kimichezo na kali kabisa ambazo zinatokea hapa nyumbani Tanzania, taarifa zote zile tetesi za usajili ambazo zinaendelea, lakini vile vile tukiangalia bara la Ulaya ikiwa ni gia yetu ya pili. Na katika kuipull gia za moto leo hii tuko sambamba kabisa na Playmaster. PMBet anatushika mkono kwa nguvu kabisa kuhakikisha hatuondoki patupu kwa kila wiki kutupatia bodaboda kwenye promotion ya Royal Sports, lakini vile vile simu kwa ujumla wake zikitoka 4. Hii sasa utapataje bodaboda, utapataje simu nne ambazo zinatolewa? Wewe ni rahisi tu kufanya kubashiri kwenye michezo yoyote ile ambayo inawekwa pale kwenye michezo ya mpira. Ukibashiri pale wewe inakuweka nafasi kupata alama nyingi unavyoendelea kujikusanyia points kwenye ule mkeka wako ambao unakuwa umetiki, basi unajiweka kwenye nafasi nzuri kabisa, unaweza kuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 100. Imagine nafasi ya kwanza mpaka 100 ukose. Haiwezekani. Na hii inakuwa ni nje kabisa ya kile kitita ambacho unakipata kutoka kwenye mkeka wako, kwamba unapata pesa ya ubashiri wako ambao umefanya, alafu sisi tunakuongezea na hii tunakuambia endelea kuwa pamoja na PMBet kwenye Sports Gear. Leo nitakuwa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, El Chongo, mtu mbadi, agent kama agent, pamoja na Juma Shabani, maagent watu wazito.
Niambie.
Mko fresh
Mino Raiola.
Shwari. Kaka. Vipi lakini?
bwana we.
Jana nilimtembelea ndugu yangu Mino Raiola kwenda kupanga mikakati tuone tunapeleka client wetu wapi. Mino Raiola jana kalala saa 1.
Kalala saa 1.
Saa 1.
Ah, sio saa moja bwana.
Saa 1 Mino Raiola kalala.
Yaani unaenda kugonga unaambia amelala.
Nimepiga simu, piga sana simu. Kaka, naambia shuka chini huku. Nakuja hapo nimekaa masaa mawili hajashuka. Eti mimi naondoka nafika geti tayari anipigia simu kashuka.
Bwana. Una uhakika alikuwa amelala kweli?
Ama
Ilikuwa sio saa moja bwana, saa nne.
Una uhakika alikuwa amelala kweli?
Saa nne, ilikuwa saa nne.
hebu tuambie kaka, ulikuwa kuna tukio gani lilikuwa kiendelea?
Shehe, kwa sababu kuna kitu kimoja tumengoja saa 4 usiku, saa 4:30 nadhani.
Tuambie ulikuwa unafanya nini? Amesema saa 1.
Hapana, ilikuwa saa 4.
Ilikuwa saa 4.
Si ndio mida ya kulala hiyo, mida ya kupumzika.
Okay.
Hapo ulikuwa umekula kitaulo.
Kwa hiyo ukamwambia unashuka alafu ukakaa masaa mawili.
Nadhani kama dakika 3 4.
Nimesimama pale. Sasa mtaa wake huu ni mtaa matukio. Nikasema wala wasije wakaniita kibaka bure. Nikaondoka.
Wakaona hii sura mbona tuelewi.
Kwanza wengine wakaanza kuniita poti. Nikasema hawa
Wanakupanga.
poti, sasa hizi poti.
Kuna watu wakahofia biashara zao pale. Sasa pale biashara ni nyingi pale.
Sasa waliponiona mimi jana nilienda nimechomekea. Hapo hawajawahi kuniona mtaa ule. Sasa wajua wanasikia tu poti.
Hapo sawa.
Sasa hizi bwana poti. Nikasema ngoja niondoke.
Akaona niondoke mie. Basi sawa bwana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuizungumza michezo, kwa ajili ya kuizungumza football, na tunaanzia nyumbani kwenye gia yetu ya kwanza.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, gia yetu ya kwanza kabisa tunaanza kumzungumza bila kupotezea wakati bwana. Tunaanza kumzungumza Luis Jose Miquissone, Konde Boy kama Konde Boy. Mtu mfupi, mbio za kutosha na ujuzi kama uliotiwa nakshi. Alafu
Yaani yule kama kachumbari. Sababu kachumbari ili iweze kukamilika ina vitu vingi.
kama Subiri kwanza, kachumbari nani ni Juma Shabani?
Vitu ambavyo unatakiwa kwenye kachumbari ni vitu vingi. Unajua kuna kachumbari za aina nyingi. Kuna za Uswahilini na zile za kishua.
Twende za kishua.
Za kishua tunakuja sasa kwenye saladi. Sawa. Kuna vitu vingi, kuna nini hizi? Parachichi, sawa. Mixer fruit za hapa na pale. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa vitu vingi ya guacamole ambayo watu wengi wanaweza wakapenda kulia mkate.
Hiyo inakuwa guacamole hiyo.
Aidha kuna nini zile kama glisini, unazijua? Limeisha hilo.
Bwana. Unajua nilikaa na Juma Shabani jana, kuna vitu tunaongea hapa, kumbe Juma Shabani ni mpishi. Ndio maana nikamwambia yeye aniambie aina za kachumbari.
Sasa kachumbari yetu sisi Uswahilini. Mama we. Hapo utakuta kuna nyanya,
Ile nyanya kama kidole sasa.
Kuna carrot.
Nyanya kama kidole.
Kwanza kuna kitunguu, kuna nyanya, kuna carrot, kuna hoho inaingia huko. Kuna kindimdim fulani hivi kwa ajili ya kuleta uchachu uchachu.
Sasa kwa ajili ya miogo.
Kwa kuleta uchachu uchachu. Alafu una kwa hapo na kipilipili fulani hivi. Na sasa upate ile pilipili inanukia sana.
Wazee wa Brazil.
Mwendo kasi.
Sema zamani.
Kwa hiyo huyu ndio Konde Boy sasa.
Konde Boy ana hivyo vitu vyote, yani ana pilipili, yani ule utamu fulani ambao yani kuna ule kuna maumivu fulani ambayo hayakukeri.
Anakaa Morrison fulani hivi.
Yani kuna maumivu ambayo hayakukeri yani. Ndio yale maumivu ya Morrison. Yani sawa sawa Messi anakuchoma sindano afu pole. Pole. Yani unaumia lakini
Na wewe dai umekuingia, nimekuambia anakaa Morrison fulani afu wewe umesema sasa huyo ndo Morrison, badala ya kusema Miquissone umesema Morrison.
Yani anakaa nani fulani. Of course ni mmoja kati ya wachezaji. Yani una enjoy. Unajua unapokutana na mchezaji fundi
Tukio gani la Morrison ambao la nani
Morrison au Miquissone?
Louis Miquissone.
Miquissone ambalo unalikumbuka kwamba unasema yes, hapa aliamua mechi
Ni game dhidi ya Al Ahly. Ni goli gumu alilofunga kwa sababu alipiga mpira kwa mguu ambao ni weak kwake, lakini ile 360 alivyoweza kugeuka na kupiga ule mpira, kama una mazoezi na uko flexible huwezi kufunga goli kama lile.
1-0 na alimfunga golikipa bora
Afrika.
Yeah.
Mimi tukio ambalo nalikumbuka ilikuwa ni mechi ya Songea, mechi ya nusu fainali nadhani. Ilikuwa Azam na Simba. Mechi imeenda mpaka dakika inakaribia kama 89 kutoka 88. Ikatokea faulo kwenye kibendera kwa upande wa hapa. Sasa wakati ile faulo inataka kuanzishwa, mpira si ushatengwa, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye alienda kwenda kufanyaje, kwenda kuweka ngao pale wa Azam. Kilichofanyika, Miquissone akamgongea Morrison, tuanzishe kazi. Imepigwa pasi, kaingia nao, kachekecha mtu wa kwanza, wa pili, kafunga goli.
Kaiweka.
Wachezaji wa Azam wote wana doubt, hii vipi, mbona haijawahi kuanzishwa? Lakini ulivyomtizama mwamuzi akasema ngoma iende kati. Kwa hiyo nadhani ilikuja ikazua mijadala mingi sana, na ikaja ikaonekana kwamba kupata wachezaji ambao wenye uzoefu wa kutosha, wamecheza ligi nyingi, wanajua kanuni kwa kiasi kikubwa, inasaidia.
Yeah, maana huyo alikaa akasoma akaona hawa wako arranged na hii ndo nafasi yangu.
Yeah. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia hata nadhani makocha wamekuwa wakishtuka kwamba inapotokea pigo lolote la faulo, ina maana lazima kuna mchezaji wa kwanza ambaye anaenda kwenda kuweka uzio pale, ili kwa ajili kwamba ile movement isiweze kuanza kabla yenyewe hamjaweza kufanyaje, kuweza kujipanga.
Lazima kuna mchezaji mmoja aende kwanza.
Azam waliacha mpira wakakimbilia kuanza kujipanga kuweka ukuta, kitu ambacho Miquissone aliwasoma haraka, na hii ndio inapokuja sasa utofautishaji wa madaraja kwa upande wa wachezaji. Yeah.
Okay. Sawa. Miquissone sasa anatajwa kurejea kwenye kikosi cha Simba. Tunaweza tukasema sasa hivi ni takriban 90% za Miquissone kurejea kwenye kikosi cha Simba zipo. Na uzuri tajiri kama mambo yake yalivyo yeye ya kuotilia tilia maneno alishazungumza akasema kijana kutoka kwenye timu nambari 1 Afrika ameshamalizana nao.
Hapo hapo tajiri tumuite nani?
Tajiri kivipi?
Fabrizio au tumuite nani? Sababu yeye ndo anakuwa wa kwanza kutoa taarifa.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza bwana.
Kwa klabu inakuwa ya pili yenyewe kuja kuthibitisha.
Sasa tajiri si ndo ambaye anaweka mpunga?
Kwa hiyo tunamuita yeye kama nani? Yaani source ya habari. Sababu kama ya chama silianzia kwake.
Yule anaitwa David Einstein.
Kwa sababu ya chama silianzia kwake.
Pale England kuna mtu anaitwa David Einstein.
Tatizo la tajiri ni ushabiki.
Pale England kuna mtu anaitwa David Einstein. Yaani dili zote za pale ndani zinazohusu wachezaji wa Kiingereza, akisema yeye 99% inakuwaga ni kweli.
Ni kweli.
Kidunia Fabrizio.
Tajiri kifua hana.
Kabisa.
Friji aligandishi.
Yaani kabisa.
Yaani umeona kwa mfano kama Yanga wanavyowatambulisha wachezaji. Sio kama jana tumemwona wamemsajili, wamemtambulisha mchezaji.
Skudu.
Pacome.
Juzi wamemsajili Skudu, Pacome jana.
Kakome.
Sio kwamba hawa wafanye mazoezi, wanafanya mazoezi. Yaani wapo muda mrefu hapa nchini. Kwa kinachofanyika wanakuwa wanaachia tu zile nini, ule utambulisho, kwa sababu tayari ukiangalia kwamba Yanga katika huu msimu ndio imekuwa klabu pekee ambayo kwenye utambulisho wake wameingia mkataba na benki ya hapa nchini Tanzania.
Benki.
Kwa hiyo ina maana sasa ili benki ifaidike na wafaidike, ndio maana wameamua kufanya vile. Lakini wale wachezaji wapo hapa hapa na wana train wote kwa pamoja. Kwa hiyo sasa anavuta picha kama tajiri angekuwepo upande ule, tungekuwa tunaonyeshwa hata mtu yuko mazoezini anapigwa picha inatumwa mtandaoni.
Atapiga hata mguu, atachukua hata miguu tajiri.
Yeah. Lakini angalia usiri ambao Yanga wanaofanya. Hao wote wana train kwenye timu moja, lakini huwezi ukaona kama kuna picha yote ambayo imevuja akiwa mazoezini.
Yeah, kweli.
Yeah, na ni kweli kwa Yanga wanachofanikiwa, wanajaribu kutengeneza pesa kwenye kila kitu ambacho kinahusu klabu ya Yanga. Kwa sababu hata timu kubwa wanavyofanya huwa wanawapa kwanza wale wadhamini wao kipaumbele kwenye lile tangazo la mchezaji kuweza kumtambulisha.
Okay.
Ndio maana hata Manchester United the way walivyokwenda kumtambulisha Paul Pogba, ulikuwa unaona mpaka kuna zile nyimbo zake anazopenda kucheza zile. Wakazitengenezea, afu kuna Adidas mtangazo wao kapita pale. Walivyomtambulisha Alexis Sanchez pia walimtengenezea kabisa kwenye kinanda, alafu anageuka tangazo la mdhamini likapita.
Anapiga zile piano zile.
Kwa hiyo Yanga nao wameamua kuwa wabunifu.
Okay.
So it's a good thing Yanga kuwa na vijana ambao wana maono ya mbali kuweza kutafuta pesa kila sehemu.
Sawa, turejee kwa Miquissone sasa. Kurejea kwake kwenye kikosi cha Simba. Alitoka hapa akiwa na performance nzuri sana. Kipindi ambacho msimu ambao amecheza hapa ulikuwa mwaka 2020.
Na 21 ile ndio kaondoka.
2020 ndo alichezea hapa kwenye klabu ya Simba. Alikuwa na performance nzuri, alikuwa kwenye kiwango kizuri, alimaliza na magoli 18 kama sikosei, akiwa Simba.
Yeah.
Akaenda Al Ahly pia. Alipoenda Al Ahly, Pitso akampa nafasi, akaprove kile alichokuwa nacho, akapata majeraha. Baadaye alipopona akatimkia zake Uarabuni. Uarabuni kule ndio historia, yes.
Saudia.
Kule historia ndio ikawa tofauti kidogo kwa upande wake. Appearance kwenye mechi ni chache, lakini vile vile ameondoka bila goli kule. Miquissone huyu sasa hivi baada ya majeraha ambayo aliyopitia na kutoka huko kutokuwa kwenye kiwango kizuri, anarejea tena Tanzania. Watanzania kama Watanzania na mashabiki wa Simba wana imani Miquissone anaweza kurejea kufanya kile kile alichokifanya kipindi huko Simba. Pengine hii inaweza ikawa imebebwa na rekodi za wachezaji wengine ambao walitoka hapa kwetu wakiwa na performance nzuri, alafu wakaenda huko wakarudi na wakaendelea kufanya vizuri. Chama akiwa ni mfano mmoja halisi kabisa ambao waliondoka wote kwa pamoja kipindi kile na Miquissone. Lakini vile vile Okwi pia naye alikuwa na trendi hii hii ya kuondoka, anaenda huko anarudi tena, anarudi kwenye performance ile ile nzuri. Je, tutarajie haya haya kutoka kwa Miquissone? Tunamuona Miquissone akirejea yule yule ambaye ameondoka?
Uzuri wa Chama, uzuri wa Emmanuel Okwi wakati wanaondoka walikuwa na bahati ya kupata majeraha. Wasiwasi wangu mimi kwa Luis Miquissone ni majeraha aliyoyapata, kwa sababu aina ya majeraha ni goti. Na mchezaji akishaumia kwenye goti, ina maana hata kama alikuwa na kasi, ile kasi yake itapungua. Hata kama alikuwa na zile zigzag movements huwa pia inapungua, kwa sababu unakuwa hauko flexible kufanya zile movement. Goti litakuwa, yaani utakuwa unahisi kabisa kwamba nikifanya hii mikimbio naweza nikashtua tena goti. Kwa kuna hofu ambayo inakuingia, na ile hofu huwa inaathiri performance ya mchezaji moja kwa moja. Kwa ligi yetu haina intensity ile ambayo Waarabuni waliokuwa nao, kwa sababu mpira wa Waarabu ni wa kasi sana, na kwa hiyo kwetu sisi tempo yake iko ndogo kidogo, na lakini pia hata aina ya marking, kuna space mchezaji anaachiwa kabisa zile space, anaweza kuona maeneo ya kukimbilia, tofauti na ligi ambayo ina contact sana. Kwa hiyo inawezekana akarejea Tanzania akacheza kwenye performance isiyo ile ambayo tulikuwa tumemshuhudia kuwahi kuiona kutoka kwake, lakini akaweza kuperform hata 70%. Unajua kuna mchezaji ambaye hata akiperform 70% bado anakuwa na madhara kwenye timu. Kuna mchezaji ambaye akiperform hata 90% anaweza asiwe na madhara kwenye timu. So Luis Miquissone ni aina hiyo ya wachezaji, kwa sababu ana kasi, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kufunga. What if asiweze kucheza 100% lakini akacheza 70%, still akawa na contribute kwenye kutoa nafasi kwa wengine kufunga na kuweza kufunga pale anapokuwa anapata nafasi. Kwa hiyo unaweza usiuone ule ubora wake, lakini bado kwenye namba zikawa zinambeba. Kwa hiyo huwezi kumjudge kwa sababu namba zitakuwa zinambeba. Kwa hiyo mi bado nina imani na Luis Miquissone, anaweza akarejea, asiishi kwenye kile kiwango, lakini bado akawa mchezaji hatari.
Okay.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi nakitizama especially kwa majeraha ya goti ambayo ameweza kuyapata, na unajua miongoni mwa vitu vikubwa kwa mchezaji vinaweza vikamshusha ubora wake ni kuumia enka au kuweza kuumia goti. Kama unakumbuka misimu ya Gareth Bale akiwa na kikosi cha Realmadrid, alikuwa ni aina ya wachezaji ambao huwezi kuwazungumza kwa kawaida, lakini baada ya kuweza kupata maumivu ya goti kiwango kikaanza kudrop kila siku itwayo leo. Lakini tulikuwa tuna mchezaji ambaye anaitwa Heritier Makambo ambaye alikiwasha zaidi akiwa na klabu ya Young Africans msimu wake wa kwanza, Baada ya kuondoka akaenda Horoya, kitu kama hicho, kadumu pale kwa misimu zaidi ya miwili, lakini alikuja akapata injury ya kuweza kuumia goti, lakini baada ya hapo Yanga walishashika tena kuweza kumrejesha wakiamini kwamba anaweza akarudi kwenye piki ile ile. Mwisho wa siku ikafanyaje? Ikashindikana, haikuwa bahati kwake, lakini itategemeana zaidi na aina ya ligi ambayo Miquissone aliondoka, na kwa sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana.
Ikashindikana.
Timu zinaonekana zikiweza kusajili wachezaji wa maana. Kumekuwa kuna wale wachezaji ambao wanatoka Yanga na Simba, wengi wamekuwa wakielekea katika upande wa hizi timu, na hata ukiangalia makocha nao kuna vitu baadhi ambao wameweza kuimprovement. Ukiangalia namna ambavyo timu zinavyocheza, zinavyopambana, kumekuwa kuna ushindani tu kwamba Simba na Yanga, lakini kumekuwa kuna ushindani kwamba hizi timu kubwa zinapokutana na baadhi ya timu pinzani bado kumekuwa kuna changamoto kubwa. Kwa hiyo wasiwasi wangu kwamba ligi ambayo aliiacha Miquissone na ligi ambayo atakwenda kukutana nayo sasa hivi, kwa sababu kipindi anachocheza of course Yanga hawakuwa kwenye huu ubora, walikuwa wako chini zaidi. Ni Simba ambayo ilikuwa kile ikianza msimu unajua kwamba kwa usajili ambao wameweza kufanya Simba, kwa wanaume ambao wameweza kuwasajili, haina shaka kwamba na msimu huu anaenda kufanyaje, kwenda kuchukua ubingwa. Nadhani shida ilikuja kwamba baada ya kuondoa Chama na Miquissone, pale ndo ilipokuja ikaleta changamoto zaidi, na viongozi bado wanaishi kwenye ile mentality kwamba tutakapomuongeza Miquissone tutarejea kwenye ule ubora wetu ambao tulikuwa nao, kitu ambacho ukiangalia zama zinapishana na nyakati pia zinazokuja.
Ikashake pale. Kwenye ubora. Yeah. Na ni misimu mingapi sasa hivi ishapita?
Ni misimu miwili, ina maana kama atakapokuja huu msimu ina maana utakuwa ni msimu wake wa tatu.
Miwili.
Kwa hiyo vitu vingi sana vimeweza kuweza kubadilika katika upande wa hii ligi, lakini anakuja kukutana pia na timu shindani.
Watatu.
Azam msimu huu amesajili kiukweli. Ukiachilia mbali jana kuweza kupoteza mchezo wa kirafiki, lakini nadhani kadiri wanavyoenda na wakishacheza hizi mechi mbili tatu za ngao ya jamii kuelekea kwenye upande wa ligi, kila timu itakuja ikiwa na utofauti mkubwa sana.
Hivyo umezungumza hapo Azam kupoteza kwa mechi ya kirafiki. Ni kweli kuna sehemu niliona mtu ameandika magoli 9.
Tatu. Yeah. Ni goli 3.
Matatu kwa bila.
Na kuna tweet moja kama uliona ya Simba ile ya goli 17-1 pia.
Nikasema
Nadhani zimekuwa ni goli 17.
Imekuwa baya ni ya?
Imekuwa baya.
Mwanaspoti ameandika Luis afunika Simba, wakisema mwaka 2021 ni mwaka ambao Luis Miquissone aliuzwa na Simba kwenda Al Ahly, lakini mpaka sasa hivi kikosi cha Simba kimetoa thank you zikiwa 9. Hii na kwa hiyo kwa maelezo yenu kiusummarize tu kwa kifupi ni kwamba mashabiki wasiwe na expectations kubwa sana, lolote linaweza kutokea.
Sema
Miquissone anaweza karudi kwenye kiwango au anaweza karudi chini ya kiwango.
au asirejee, lakini kuna kitu kimoja. Umeona Chama alivyoenda RS Berkane alipata majeraha. Lakini sasa ukiangalia position anayocheza Chama kwa kiasi kikubwa inamlinda yeye kama yeye, tofauti na position ambayo anacheza Luis Miquissone. Kule anaenda kukutana na migongano mingi sana kwa ajili ya kwenda kufungua ngome za wapinzani. Na hata kipindi ambacho miaka miwili ya mwisho ya Luis Miquissone kuweza kuichezea Simba, kuna muda ulikuwa unaiona timu ina struggle sana kuweza kupata matokeo, lakini anapoingia Chama na Miquissone basi unaona kuna utofauti wa game ambao unaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kubadilika namna ambavyo wanavyojaribu kuweza kuzifungua minyororo ya timu pinzani. Kwa hiyo Miquissone ana kazi kubwa tofauti na kazi ambayo atakaweza kuweza kuifanya nani?
Chama.
Kuifanya Chama. Atahitaji zaidi kuweza kukimbizana na mabeki na atahitaji zaidi kutumia maarifa makubwa.
Okay. Sawa, gazeti la Mwanaspoti likaandika mna beki Pacome atua kwa kishindo, Gamondi yapangua kikosi Yanga. Pacome atua kwa kishindo. Tumzungumze kwa Pacome kwa kifupi, Ayubu, ni aina gani ya mchezaji?
Wow. Ni pure number 10.
Okay.
Ni namba 10 halisi ambayo Yanga wamekuwa wakistruggle kwa sababu tangu aondoke Faisal Yanga wamekuwa wakihangaika sana kwenye eneo la namba 10. Wamejaribu kutumia wachezaji ambao hawana ubunifu sana kwenye lile eneo, na hivyo ikawa inategemea zaidi kwenye ubora wa mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele kuweza kufunga. So kama ana namba 10 ambaye ataweza kuitendea haki ile spot ya namba 10, ile zone 14 kwenye kutengeneza nafasi, nafikiri Yanga atakuwa amempata mchezaji mzuri sana kwa sababu ana uwezo wa kutekenya ngome ya timu pinzani na kuweza kujitengenezea nafasi, kutengeneza nafasi kwa wengine, lakini pia yeye mwenyewe kuweza kufunga. Kwa hiyo ni addition nzuri, lakini Gamondi ana mtihani kwa sababu wakati Aziz Ki anakuja Tanzania akiwa MVP kule Ivory Coast pamoja na timu ya ASEC Mimosas, alikuwa akihudumu kwenye eneo la namba 10.
Ambapo Pacome pia na yeye amekuwa MVP akihudumu kwenye eneo lile lile. Kwa hiyo wanakutana Yes, hiyo hiyo ASEC Mimosas.
Kutokea kule kule?
Wanakutana watu wawili ambao wametoka timu moja, alafu wote walikuwa wanahudumu sehemu moja. Kwa hiyo Gamondi ana mtihani wa kuweza kuibua ama kurejesha ubora wa Aziz Ki. Sasa swali linakuja, what if Aziz Ki akarejea kwenye ubora wake, alafu na Pacome pia anahudumu kwenye eneo hilo hilo, ule ushindani, je, ataweza kuwarotate hawa watu ama mmoja wao lazima akacheze eneo ambalo sio la kwake? Na akiweza kwenda kucheza eneo ambalo sio la kwake pia inaweza ikaathiri ubora wa huo mchezaji. Kwa kuna kitu ambacho labda Yanga walifanya haraka, hawakuwa na imani na Aziz Ki kutokana na kile alichokifanya msimu uliopita. Nafikiri wangempa muda msimu huu, labda Aziz Ki chini ya kocha mwingine angeweza kuishi kwenye matarajio yao. So unamuongeza mtu mwingine, na maana pia hata ile level ya kujiamini ya Aziz Ki sasa pia itakuwa na mashaka, kwa sababu alikuwa anategemea awe peke yake ili aweze kurejea kwenye ubora wake, unamuongezea ushindani.
So unamletea mwingine.
Kwa ile inaweza ikaathiri pia ubora wake.
Okay.
Pacome ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kwenye eneo la namba 10.
Sawa, basi Mwanaspoti akaandika Zoran anarudi tena Bongo, eh? Ukurasa wa 3, Zoran Maki anarudi tena Bongo.
Zoran Mtumbadi huyo.
Wameandika anarudi wapi hivi?
Unajua
Natamani kujua Zoran anarudi wapi. Zoran.
kuna timu zinasajili. Umeona KMC, kocha ambaye Azam waliokuwa naye Morris yule, kwamba KMC sasa hivi ndo anaye yule, na tayari ameshaishi Tanzania, anajua tabia za wachezaji wa Kitanzania, anajua ligi ya Tanzania iko vipi.
Mmoja.
KMC wanaye baada ya Julio kwenda kufanya kazi yake ya kuinusuru timu kuweza kufanyaje, kuweza kuto kushuka, wameamua kuachana naye.
Kushuka.
Sasa hivi wana huyo kocha. Na maana sasa tafsiri yake ni kwamba KMC nao wanataka kuja kiushindani zaidi. Of course ingekuwa jambo gumu sana kuona KMC mimi nikiona wakishuka, kwa sababu mwishoni tu wa msimu wameenda kwenda kupata endorsement kubwa, wamepata basi zuri ambayo itakaweza kuwawezesha kwamba kila safari wachezaji wataenda pasipokuwa na changamoto aina yoyote ile.
Okay. Yeah, lakini nilikuwa naangalia hapa kwa Zoran ni nani, ni wapi ambapo anarejea. Wanasema anahusishwa kujiunga na Kitayosce ambayo imepanda ligi kuu.
Kitayosce bosi ni nani?
Sababu wana vurugu
Sasa wao sitaki kujua bosi ni nani.
Kuna watu wa nje wanahusishwa pia ujue na hawa Kitayosce.
Okay.
Yeah.
na wanavurugu.
Ambao si wa Tanzania.
So wa Tanzania. Hii ninavyoiona hii inaandaliwa kuwa kama Singida Big Stars kipindi walivyokuwa championship.
Itakuwa vizuri.
Na mimi napenda, unajua napenda nini Justa?
Itakuwa vizuri.
Timu kama hizi zenye nguvu ya kifedha ziwe nyingi
Ziwe nyingi.
Yeah.
ili kuweza kwa challenge Simba na Yanga. Hebu tuna Azam sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Tuna Singida.
Tuna Singida.
Wakiongezeka Kitayosce, tayari kuna timu 4 ambazo zinaweza kuwa challenge.
Akitaongeza Yeah.
Waweke KMC,
KMC tukiwaongeza hapo,
Na KMC bado.
lakini wapo vizuri.
wapo kwenye level ya kuweza kuwa challenge.
Ushasikia kuna wachezaji wanadai posho au mishahara.
Kwenye achana na kwenye pesa. Unajua mimi yani sawa kuwa na pesa lakini at least basi uwe na challenge juu.
Kwa sababu usajili huu unajua KMC wametumia kiasi gani kusajili wachezaji msimu huu? Bilioni 1. Kwa bilioni 1 huwezi ukapata wachezaji wa
Ambao msimu uliopita,
Yani kwa timu ambayo mimi sina wasiwasi ina shida na pesa, ambao pengine hata Simba inaweza kuwa na shida na pesa,
kawaida.
yeah.
lakini KMC ni timu ambayo haiwezi kuwa na shida hizi ndogo ndogo za pesa.
Unajua msimu uliopita waliwapa senki wachezaji kama 14 wakasajili tena upya. Kwa hiyo wapo kwenye ujenzi wa timu, sio kwamba hawana bajeti nzuri, bajeti ipo, lakini tusiwasahau pia na hawa Mashujaa, kwa sababu hii ni timu ya jeshi ambayo sidhani kama inawezekana itakuwa kama ina changamoto wachezaji kudai posho.
Yeah. Jeshi tatizo baili. Timu za jeshi tunaziona.
Sema
Timu za jeshi tunaziona ambazo
Kuna timu kwa upande,
wanachokifanyaga wao ni wanatumia asilimia kubwa wachezaji wao wenyewe.
yeah.
unajua timu za jeshi upate kiongozi ambaye ni mpenzi wa mpira.
Wewe unajua kwamba
Mpendwa, yes.
Ukipata kiongozi ambaye yeye afahamu chochote kuhusu football, imekwisha.
Mashujaa ujue kwenye wachezaji 30 wamefukuza wachezaji 27. Walibaki wachezaji watatu. Ikaja barua kwamba wamefungiwa usajili.
Yeah.
Lakini baada ya hapo wamepambana, ikatoka tena taarifa kutoka TFF kwamba wako huru sasa hivi. Kwa hiyo nao itabidi waingie sokoni waende wakafanyaje?
Sawa.
Wakasajili.
Sawa, tuangalie Sport Extra. Sport Extra ameandika mwamba huyu hapa, Yanga yaleta kifaa kingine ya tamba, mtachagua tuwafunge ngapi? Lakini Skudu anasema nimekuja Yanga kushinda makombe, lakini Simba yashusha kiungo, huku Chama Ngoma waanza na show mbili za kibabe Uturuki. Ndio ambavyo ameandika hivyo. Tukumbuke tu ni kesho ndio Chama na Ngoma wanasafiri kuungana na wenzao kuelekea kule Uturuki. Hivi ndivyo ambavyo tunamaliza gia yetu ya kwanza, na moja kwa moja tukahamia gia ya pili kuangalia ni nini ambacho kinaendelea barani Ulaya.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya pili, tunatazama nini ambacho magazeti yameandika leo hii. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa nyuma pamoja na gazeti la Champion, la Spoti Extra kwa mradhi, limeandika kwenye ukurasa wake wa kimichezo. Mwanaspoti wameandika msikiani Pochettino. Msikiani Pochettino anasema nahitaji wachezaji sahihi kuletwa kwenye kikosi. Hilo linatakiwa kufanyika haraka. Ni Pochettino ndo amesema hivyo.
Baada ya testi ya jana.
Na nimemuelewa kwa sababu ukiangalia sajili za Chelsea, wachezaji wengi walisajiliwa, makocha walikuwa ni wengine. Amekuja Pochettino ana system yake ya uchezaji. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao inawezekana mara baada ya kufika kwenye kile kikosi na kuweza kuidentify. Unajua wakati uko nje unaweza kuiangalia ile timu inavyocheza. Kwa hiyo unaona kabisa yule na yule anaweza kufit kwenye system yangu, yule na yule hawawezi kufit. Kwa hiyo alipofika sasa, kwa sababu tajiri tayari alikuwa ashafanya usajili. Kwa hiyo haiko bahati mbaya kuona wachezaji wengi wa Chelsea wanaondoka ondoka. Kwa tajiri sasa anahitaji kuweza kukiprune kile kikosi, aingize maingizo hata mawili matatu ya Pochettino. Sababu Pochettino kwa aina yake ya uchezaji, kuna baadhi ya wachezaji, yes, kuna wachezaji ambao hawafiti kwenye system ya Pochettino.
Wameondoka wachezaji 11 ujue.
Kwa hiyo yeye anapenda wachezaji ambao watapress muda wote, wana energy, wachezaji ambao muda wote wapo kwenye movement kama Spurs. Ndio maana Spurs alivyoitengeneza ilifanikiwa kwa sababu ilikuwa na wachezaji wengi wenye umri mdogo ambao wanacheza kwenye maelekezo ya mwalimu, kukimbia muda mrefu.
Wana uwezo wa kukimbia pia muda mrefu.
Yes. Sasa Chelsea ukija ukiangalia mabrother men wengi, yani kuna wachezaji wengi wachezea mpira ila hakuna wafanyakazi.
Yeah.
Okay. Sawa. Basi Sport Extra lenyewe limeandika baada ya kusaini Rashford aahidi makombe United. Sawa.
Kila mtu anaahidi makombe. Onana naye, oh, nimekuja kushinda Champions League.
Champions League. Kitu ambacho kwa
Sasa Rashford naye kuahidi makombe, it's like yani ndo mpya Manchester United.
Msimu uliopita akapiga goli 30. What if akapiga tena goli 30 this time around?
Sawa.
Alafu kuna watu wengine ambao wataongezeka wenye kuongeza magoli.
Una nani?
kuna kitu kimoja
Striker ni nani Manchester United?
Rasmus Højlund
umeona United. United nayo pia sioni kama inaandaliwa kwa ajili ya ubingwa hata kwa msimu huu, kwa sababu kwamba aina ya wachezaji ambao watakao wasajili bado huwaoni kama wanakuja kwenye level ya kiushindani zaidi. Nadhani kama wangestiki pale pale kwa Casemiro pale, wangeanzia pale pale kwanza kuongeza quality ya wachezaji kama wa design kama hiyo, kwa sababu ukiangalia quality player wa United bado kuna shida moja, lakini wana shida pia ya kiungo namba 8 ambao kwa kiasi kikubwa sasa hivi wanamtumia kama Christian Eriksen, kitu ambacho Eriksen anaweza akakuofa muda wote kwa ajili ya kuja kuilink team. Ni mzuri kwenye kuitengeneza timu iwe na mashambulizi ya muda wote, kwa sababu pia kuna Bruno Fernandes ambaye kuna baadhi ya mechi tulimuona akitumika kama namba 8 na akawa pia anapoa kwa asilimia kubwa. Kuna baadhi ya maeneo akiyafanyia usajili wa maana. Nadhani kama kiungo namba 8 wangempata mchezaji kama Ilkay Gundogan, kulikuwa wametibu tatizo kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo kwa hawa wachezaji ambao walikuwa nao siwaoni kwenye hiyo future ya kwenda zaidi kwenda kuchukua mataji.
Sawa. Okay. Lakini Partey abaki njia panda Arsenal. Partey abaki njia panda Arsenal.
mara baada ya Declan Rice kutua pale. Of course kuna watu walikuwa wanazungumza vitu vingi sana kwamba Thomas Partey, je, anaweza akacheza na Declan? Uzuri wa Declan, ana uwezo wa kucheza as single pivoted player, yani mchezaji mmoja ambaye anaweza kukaa juu ya mabeki afu akafanya patrol kote pale. Kwa hiyo Thomas Partey ni mzuri zaidi anapopartner na mtu.
Okay.
Sasa unajua the way sasa hivi kocha Mikel Arteta anavyojaribu kuijenga timu yake, anataka timu ambayo iko too offensive, yani muda wote amshambulie mpinzani. Kwa hiyo ina maana akiwa na single holding player itamrahisishia yeye kuwa na wachezaji wengi ambao washambuliaji watano juu. Mfano atakuwa na double eight ya Martin Odegaard pamoja na Kai Havertz. Una huyu kushoto una Gabriel Martinelli, utakuwa una Bukayo Saka, alafu una Gabriel Jesus. Kwa hiyo umeona wale watu watano wa juu wote wako offensive. Alafu nyuma kuna mtu atakuwa anawapa bima ya assurance kwamba okay, nyinyi nendeni mkashambulie, mko assured kwamba mimi niko nyuma hapa nitaweza kuwazuia vizuri. Kwa hiyo Thomas Partey sasa kichwa kinamuuma, anaingia kwenye system gani pale? Kwa sababu ile system aliyokuwa anacheza nayo na Granit Xhaka, Granit Xhaka akiwa na push forward kama kwenda kwenye slot number 10 ya kushoto, huku Martin Odegaard akiingia kama namba 10 ya kulia. Sasa yeah, fit kwenye hiyo system kwa sababu tayari kuna Kai Havertz, huwezi ukachezesha wachezaji wawili ambao kwenye defensively Watakuwa wanakunyima kitu chochote. Kwa una Thomas Partey ambaye si mzuri sana kwenye kukaba, ila ni mzuri sana kuitoa timu kwenda juu. Hapo una Kai Havertz si mzuri kwenye kukaba, mzuri kwenye kuilink team kwenda juu. Una Martin Odegaard sio mzuri kukaba, ni mzuri kwenye kuilink team kwenda juu. Kwa uwe na wachezaji watatu ambao wote hawa wasio wanafanya kazi ya kukaba. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaweza kainyima balance timu ya Arsenal.
Okay, sawa. Basi Sport Extra ndio ambavyo linamaliza hivi leo hii, na sisi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hivi, lakini kukumbushe tu promotion ya Royal Win bado inaendelea, ambapo kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino, huu ndio wakati wako wa wewe kuamua kuondoka na Nissan Dualis, kuondoka na simu au kuondoka na Toyota IST. Ziko zinakusubiria wewe kila siku saa 4 asubuhi, ndiko ambapo tunatafuta mshindi wa siku husika. Na hii sasa unafanyaje ili ujishindie magari au simu? Unachotaka kufanya wewe ni kununua tiketi yako ya shilingi 500 tu kwa kila spin moja unayofanya kwenye mchezo wa kasino. Ukikatwa shilingi 500 pale, basi unakuwa umeingia kwenye draw ya kujishindania magari pamoja na simu. Usisahau, unavyocheza mara nyingi ndivyo ambavyo unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda. Mimi napatikana Instagram kiandika I am Just Julius. Juma Shabani anapatikana Juma_Shabani95. Ayubu Mgando anapatikana Mgando_JR. Alafu PMTV tunapatikana as PMTV TZ. Endelea kwa pamoja nasi kwenye YouTube channel yetu, alafu sisi tunakutana hapa kesho.
Crazy Rocket now available on PMBet.